Sijaanza, naomba mjipigie makofi kwa kunisikiliza mimi asubuhi ya mchana wa leo. Jipigeni makofi. Asante sana. Mwisho wa hii semina utafahamu watu watatu. Utamjua mtu mwenye akili, utamjua mtu mwenye akili sana na utamjua mtu mpumbavu. Lakini leo nimepata kibali cha kuongelea mtu mwenye akili na mtu mwenye akili sana. Mtu mwenye akili hujifunza kutokana na makosa aliyofanya mwenyewe. Mtu mwenye akili sana hujifunza kutokana na makosa yaliyofanywa na watu wengine. Mwenye akili hujifunza kutokana na makosa aliyoyafanya yeye mwenyewe. Anaweza akafanya kosa afa akajifunza. Mwenye akili sana yeye anajifunza kutokana na makosa yaliyofanywa na watu wengine. Ushasikia msemo mmoja unasema tunajifunza kutokana na makosa. Kweli, mifano ya watu waliojifunza kutokana na makosa. Mfano wa kwanza, unaweza kuwa na rafiki yako unampenda sana, mmeishi vizuri form 1 mpaka form 4, sometimes tangu primary, mnaambiana vitu vyenu vya siri, mnapiga story nyingi za ndani, anakujua in and out. Baada ya miaka 5 uko mbeleni, mnakuja mnagombana. Mkishagombana anaanza kutaja siri zako nje. Pale mtu mwenye akili sasa anaanza kuangalia, okay, limetokea moja, mbili, tatu, anajifunza kitu pale, na anachojifunza anaanza kuwa makini na marafiki wapya atakaokutana nao. Kweli si kweli? Wenye akili sana wao wanakuwaje? Wakati mwingine unaweza ukawa umejihusisha kwenye mahusiano. Nikiwa form 1, nilikuwa nasoma form 1F, kuna kabinti fulani nilikuwa nakaelewa elewa kidogo. Kale kabinti nikaongea nako na kale kabinti kweli, kwa bahati nzuri kakanielewa, lakini maksi zangu baada ya muda zikaanza kupungua sana. Nilikuwa nimeingia sekondari, nimefaulu shule kali, nimeingia pale na akili kama zote, lakini siku za wazidi kwenda mbele nazidi kushuka. Nilikuwa mimi na tabia moja kwamba nyumbani kwetu kumechoka kidogo, sio wakishua. Kwa hiyo nilikuwa na kiatu kimoja, shati moja na suruali moja. Lakini nilivyoanza kuwa na girlfriend shuleni, nikaanza kufanya vitu vingine ambavyo ni zaidi ya uwezo wangu, nikaanza kuazima hadi viatu ili nionekane wakishua. Kwa muda mwingi nikawa napoteza kuazima viatu na kuazima nguo nzuri kuliko kusoma. Matokeo ili nini tu, nikifika shuleni nimfurahishe mtoto mzuri, na akiniona ile nimeingia pale kiblazameni, anajua mshikaji kweli yuko vizuri, kumbe nimechoka mwanzo mwisho. Kuna siku nikakaa chini nikajiuliza, what am I becoming? Mimi naelekea wapi? Mbona nimeharibu hapa? Nikagundua kwamba nimefanya makosa. Kwa hiyo nikajifunza kutokana na makosa niliyofanya, na kosa kubwa lilikuwa ni kujihusisha na mahusiano. Nikwambie tu, miongoni mwa vitu nilivyojifunza ukiwa na girlfriend darasani, kwanza unakuwa mbishi, alafu unakuwa machino. Yaani mwalimu unaweza ukataka kumuuliza swali lakini ukaogopa kwa sababu mtoto mzuri atakuonaje. Si unaona eh? Yaani mwalimu anafika anapiga mata, anaanza ile Archimedes principle, when a body is in totally or partially immersed in a fluid, it experiences an upthrust force which is equal to the weight of the body displaced. Unaanza sasa, hii weight of the body displaced ndio nini? Lakini una meza tu kichwani, kwa sababu ukiuliza kwamba when a body is totally or partially immersed in a fluid, afu kipindi kile nimetokea Swahili medium, fluid sijui ni nini, lakini una meza tu kwa sababu unaogopa kuuliza, mtoto mzuri atakushangaa. Kuna wengine wengi wanaingiza kwenye ulevi, anajifunza tu, anaweza akafanya ulevi alafu baadaye akaacha ulevi na akahitimisha mwenyewe kwamba alikuwa anapotea na akaenda vizuri. Huyo ni mtu mwenye akili. Watu wenye akili wana sifa moja, ni wabishi. Sema ni wabishi. Watu wenye akili wao hawakubali mpaka wazame kabisa, yaani katikati ya mchezo wanagundua hapana, mimi nimekosea. Sasa wenye akili sana wao wanakuwaje? Wenye akili sana wao wana tabia moja ambayo mimi naipendaga sana. Wenye akili sana wao wanakuacha wewe ufanye kosa, alafu wanakufanya wewe ndio somo lenyewe. Sio, umeelewa eh? Wewe unafanya kosa, umejihusisha na mahusiano, umepata vina vikali usipime, wanasema okay, huyu ana VVU, kwa naye anasema mimi sitafanya mapenzi, nitapata VVU. Kwa nini? Kuna rafiki yangu alijihusisha na mahusiano bado mwanafunzi. Hawa watu wao wamejikita sana kwenye kusoma historia za watu wengine.
Hawa ni wanaakili sana. Kwa hiyo mimi niko hapa pia na kushauri na wewe mwanafunzi uwe ni miongoni mwa wanafunzi wenye akili sana ambao usijiingize kwenye kusoma kupitia historia yako binafsi. Unaweza ukafanya kosa ndiyo, alafu ukajifunza, lakini mimi nakushauri, kuna watu wamesema kwenye maisha hakuna shortcut. Hapana, ni waongo. Kwenye maisha shortcut ipo, na shortcut iliyopo kwenye maisha ni nini? Kumtanguliza mtu. Yeye akifeli, wewe chukua alichofeli, fanya correction, endelea mbele. Kuna vitabu vimesema ukitaka kufanikiwa jifunze kwa waliofanikiwa. Mimi naongezea kidogo, ukitaka kufanikiwa jifunze kwa waliofeli na pia waliofanikiwa. Wale waliofeli chukua makosa yao yote yaangalie, alafu yafanyie correction, alafu waliofanikiwa unganisha, endelea mbele. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu mmoja wa ajabu sana. Madhara ya kujifunza kupitia makosa yako. Cha kwanza kabisa ni time consuming. Kujifunza kupitia makosa yako inapoteza muda mwingi sana. Ndiyo, unaweza ukajifunza na ukabadilika, lakini kwambie tu unapoteza muda mwingi sana. Kuna mtu mwingine anaweza akafanya ndio akafika form 4 ana mimba, akarudi tena baadaye akasoma akawa msomi mzuri, lakini kwambie tu anapoteza muda mwingi sana. Kuna mwingine anaweza akajiingiza na ulevi alafu baadaye akarudi, lakini nikwambie tu anapoteza muda mwingi sana. Kwa hiyo mimi naogopa sana mwanafunzi mwenye miaka 13, 14, 15, ukianza kujifunza kupitia makosa yako, ndiyo ni nzuri, utakuwa ni mwenye akili, lakini nikwambie tu kuna miaka unakuwa umeila, miaka imepotea, na hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kupoteza miaka. Kwa hiyo mimi niko hapa leo kukupatia baadhi ya makosa tuliyofanya sisi ili wewe mtaalamu mwenye akili sana ufanye correction. That is why I'm here.